Habari na karibu katika kipindi chetu ambacho tunazungumzia kuhusu saratani. Mimi jina langu ni LeahMushi, niko na daktari bingwa kabisa nguli wa masuala ya saratani.
Mimi naitwa Heri, daktari bingwa wa magonjwa ya saratani.
Na leo katika kipindi chetu ni kipindi cha kwanza kabisa ambacho tunazungumzia kuhusiana na saratani, lakini katika mlolongo wa vipindi vyetu hivi tutakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na saratani. Saa nyingine labda tunaweza tukazungumza na watu mbalimbali, lakini saa nyingine tunaweza tukazungumzia vitu vingine ambavyo vinahusiana moja kwa moja na masuala ya saratani. Dkt. Heri, tukianza na hapo, watu wengine wanasemaga saratani, huyu ana saratani, mwingine anasema huyu kansa. Saratani ni nini na tofauti yake kati ya saratani na mtu anaposema saratani, mtu anaposema kansa, tofauti inakuwa ni nini?
Swali zuri. Mimi kama daktari kuna siku nakumbuka kisa fulani hivi nilikuwa nimekaa mbele ya mgonjwa Mtanzania haswa, ametoka huko nje ya Dar es Salaam, akaja nikamwambia wewe unaumwa nini? Wakati mwingine napenda kuwauliza wagonjwa wangu makusudi ili kujua anachojua na asichokijua. Akaniambia naumwa kansa bwana. Mgonjwa anasema hivyo. Tanzania kawaida kabisa naumwa kansa. Nikamwambia kansa ni nini? Akaelewi. Na yeye akaa anajua kansa na saratani vitu hivi tofauti. Ni Mtanzania asiyejua Kiingereza. Anajua kansa lakini hajui saratani ni nini. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba saratani na kansa ni kitu ambacho ni kimoja. Kimoja ni lugha ya Kiingereza ambayo ni kansa. Saratani ni Kiswahili fasaha. Sasa kuna jamii, unajua lugha pia inaonyesha jamii ya aina gani na vitu gani vipo kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo unakuta kuna maneno mengi sana yameshatengenezwa kwa Kiingereza, lakini kwenye Kiswahili inakuwa bado. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda, Kiswahili kinavyozidi kubadilika, Baraza la Kiswahili na kali, na unajua kuna maneno mengi kama TV ilikopo tunaisema TV tu tulivyokuwa, baadaye wakasema kingamuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kansa watu wakaendelea kuandika kama vile inavyoandikwa, lakini kile ni Kiingereza, sio Kiswahili sasa. Kwa hiyo tutumie zaidi neno saratani kwa ujumla.
Okay. Sasa mimi hapa ni mwananchi ambaye natokea kule Naliendele ndani ndani kabisa, sijui, nimeenda hospitali, daktari, nataka unipe elimu saratani ni nini?
Kwa hiyo saratani tunaisema ni uvimbe unaotokea kwenye mwili. Sehemu yoyote ambayo umeona kwamba kuna uvimbe, tunaweza kwa haraka haraka tukaita ni saratani, na saratani inatokea pale chembechembe zako za mwili ulizonazo. Chembechembe za mwili nikisema zozote zile za ngozi, za mifupa, ziko kwenye ubongo au kwenye utumbo, zikaanza kuzalishwa bila kikomo. Zinazalishwa bila kikomo, zinakuwa nyingi sana. Zikishakuwa nyingi sana kwenye ile sehemu ambazo zimeanzia au zimezalishwa, zinatengeneza uvimbe. Ule uvimbe sasa ndio tunasema mtu anakuwa na saratani. Kwa hiyo saratani ni ugonjwa ambao unatokana na chembechembe zako za mwili ambazo ziko sehemu yoyote ile ya mwili, popote pale zinapoanza kuzalishwa bila mpangilio wowote, bila kikomo, na kufanya ile sehemu kuwa na chembechembe nyingi sana ambazo hazitakii kuwepo. Badala ya kuwepo labda chembechembe mbili, ukiwa na ugonjwa wa saratani ile sehemu inakuwa na chembechembe hata 100, na zile chembechembe zinaanza kufanya kazi ambayo haistahili kufanyika pale ambako zimeanza. Kama zilitakiwa zitengeneze kitu fulani, zenyewe zinatengeneza kitu kingine tofauti. Kwa hiyo hata ile kazi yake inabadilika na zinaendelea kuongezeka kwa wingi na zinaendelea kufanya kazi ambayo sio stahiki. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba pale zilipoanzia pale mtu anapata uvimbe, na ule uvimbe unakuwa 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 na unaanza kusukuma sehemu zingine za mwili au vitu viungo ambavyo viko karibu na huo uvimbe. Mtu anaanza kuumwa. Cha kwanza anaona uvimbe, baadaye anaanza kuona maumivu, baadaye anaanza kuona mwili haufanyi kazi vizuri na anaendelea kudhoofika. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndo saratani. Saratani kwamba chembechembe za mwili zinaanza kuzalishwa bila kikomo na zinaanza kufanya kazi ambayo sio stahiki kwa ile sehemu, na kwamba hizi chembechembe zinaweza zikawa chembechembe za aina za sehemu yoyote ya mwili: masikio, ngozi, ubongo, mifupa, damu, popote pale.
Kwa hiyo kwa kifupi na kwa lugha ambayo kidogo ni nyepesi nyepesi, tunaweza tukasema hiyo ni saratani.
Sasa kila uvimbe ni saratani?
Okay, swali zuri lingine. Sio kila uvimbe ni saratani. Sawa? Tunasema imekuwa saratani kama inakuwa kwa kasi sana, ule uvimbe unakuwa kwa kasi sana na unaanza kusambaa kutoka pale ulipo kwenda sehemu nyingine ya mwili. Unaweza ukaanzia kwenye mkono au sehemu kwenye utumbo au kwenye ngozi. Baada ya miezi kadhaa unasikia uvimbe huo huo ambao ulianza labda kwenye titi au kwenye sehemu fulani umeshatapakaa, umeenda sehemu nyingine ya mbali kama mifupa, mapafu au ini. Kwa hiyo kuna mauvimbe mengine yanakuwa alafu yanabaki pale pale. Kama miaka miwili iliyopita ilikuwa sentimita 2 na leo na imebaki kuwa sentimita 2 baada ya miaka miwili. Hiyo inakuwa sio saratani. Saratani haiwezi kubaki pale pale. Uvimbe ni unaendelea kukua. Ndio maana nikatumia neno uzalishaji wa chembechembe bila kikomo. Kwa hiyo kama hamna kikomo, ina maana hata ule uvimbe hauwezi ukawa unabaki pale pale, ni unakuwa tu, unakuwa tu, unakuwa, unakuwa, unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo chochote kile ambacho unaona kinaendelea kufanya kazi ambayo sio yenyewe na kinaendelea kukua, hiyo inakuwa inakuwa saratani na kinasambaa kutoka pale kwenda sehemu nyingine. Hivyo ni vigezo ambavyo unaweza ukasema hivyo ndio vigezo sasa vya saratani, na vinatenganisha kati ya uvimbe ambao sio saratani na uvimbe ambao umesababishwa na nini? Na saratani.
Sasa yani hapo nimefikiria kwa mfano mtu anayeumwa saratani ya damu,
Sasa saratani ya damu. Kwa hiyo saratani sasa, aha.
uvimbe unakaa wapi?
Kwa hiyo asilimia nyingi ya saratani ni za uvimbe. Lakini sasa kuna saratani zingine tunaita saratani za maji au tunasema saratani za damu zenyewe. Tuseme saratani za damu zenyewe, damu hiyo hiyo inavyomiminika hivyo inatembea kwenye mishipa ya damu, ndani mule kuna chembe chembe, chembe chembe zile za damu. Na zenyewe kama mtu ana saratani ya damu, ina maana zile chembe chembe za damu kwenye mishipa ya damu zinazalishwa kwa wingi kupita kiasi, zinakuwa nyingi. Wewe kama mgonjwa huwezi kuona kwamba damu imeongezeka, lakini kinachotokea ni kwamba chembe chembe fulani za hiyo damu zinakuwa zinazalishwa kwa wingi sana, alafu zinachukua nafasi ya chembe chembe zile zingine ambazo ni nzuri, ambazo mwili unahitaji. Ndani ya damu kuna chembe chembe za aina nyingi. Sisi tunasema damu tukiujumla huku mtaani, damu damu, lakini ukiangalia damu kama yenyewe ina sehemu nyingi nyingi ambayo inatengeneza hiyo damu. Kwa hiyo mtu akiwa na saratani ya damu ni kwamba chembe chembe fulani za hiyo damu zinazalishwa bila kikomo na zinaanza kufanya kazi ambayo sio stahiki ndani ya hiyo damu na zinakuwa nyingi sana. Lakini kwa sababu yenyewe ni damu, haiwezi katengeneza uvimbe ukauona hapo mkubwa kama hizi saratani zingine. Ingawaje pia baadhi ya wagonjwa tunawaona wanakuwa na saratani ya damu, na kweli unakuta na viuvimbe viuvimbe vidogo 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 sana ambavyo unaweza kuona chini ya ngozi au ukaviona kwenye mapafu wakati mwingine ukifanya vipimo, wengine wanaweza kuona hata kwenye maini, lakini vidogo. Lakini asilimia kubwa huoni uvimbe popote pale, kwa sababu zile chembe chembe zenyewe tunajua ni za damu na damu iko kwenye aina ya maji, kwa hiyo huwezi kukusanyika vikatengeneza uvimbe kama uvimbe tunaojua sisi. Kwa hiyo wachache sana unaona kuna vimbe vidogo vidogo. Mimi nishawahi kuona wagonjwa, na mkumbuka binti mmoja alikuwa na saratani ya damu, kwa hiyo tukamfanyia picha ya kifua, unaona kabisa kwenye mapafu yake kwa ndani kama kuna viuvimbe uvimbe vidogo vidogo vinaonekana na kabisa kwenye picha.
Kuna aina ngapi za saratani?
Wakati mwingine ukikutana na mgonjwa au mtu wa kawaida anakwambia yeye anaumwa saratani fulani, alafu anaanza kukupa mifano ya ndugu yake, rafiki yake, kana kwamba saratani ni moja. Anatoa mfano kwamba bwana, ile ilifanyika hivi akapona au akafariki, au ile alitumia dawa fulani, na mimi nadhani itakuwa hivyo hivyo, kama vile saratani ni moja, lakini kiukweli saratani ni zaidi ya 100. Kuna saratani zaidi ya 100. Hiyo saratani zaidi ya 100. Lakini kwa sasa hivi tunachokifanya au tulichokubaliana kama wanasayansi au wataalamu ni kwamba saratani zinapewa majina kutokana na sehemu ambazo zimeanzia. Kwa hiyo saratani ikianzia labda kwenye titi tunaita saratani ya matiti, ikianzia kwenye utumbo tunaita saratani ya utumbo, ikianzia kwenye koo saratani ya koo, ikianzia kwenye ulimi saratani ya ulimi, au wakati mwingine saratani zote za hapa tunaita saratani za shingo, shingo na mdomo. Kwa hiyo ikitokea kwenye mfuko wa uzazi, ikitokea kwenye mayai ya kike tunaita saratani ya mayai. Kwa hiyo Ni zaidi ya 100 tukianza kuziorodhesha, lakini mfumo ambao tunakubaliana sasa hivi namna ya kuzitaja ndio hiyo kama nimesema, lakini saratani si moja, ni ya aina zaidi ya 100. Kwa hiyo ni vyema tukaelewa kwamba mtu akiwa na saratani na daktari akamwambia ana saratani, atamwambia ni saratani aina gani, na hasijilinganishe yeye kwamba hiyo saratani aliyokuwa nayo basi ni saratani ya Mwajuma au saratani ya sijui Gloria. Yake ni yake na inaweza ikawa tofauti kabisa na yule mtu mwingine ambaye amemsikia, kwa sababu ziko nyingi, sio moja tu.
Nakumbuka kama mimi mama yangu mdogo alikuwa nayo kwenye jicho.
Kwenye jicho ndio.
Kwa hiyo ina maana hiyo ni saratani ya jicho.
Hiyo ni saratani ya jicho. Sasa kitu kingine ambacho ningependa watu wajue, hata hilo jicho lenyewe linaweza ikawa na saratani ya jicho, lakini baada ya kuchukua na kupima hilo jicho, unaweza kukuta jicho hilo hilo likashambuliwa na zaidi ya saratani moja.
Kivipi?
Kwa sababu kuna jicho Lea, kuna chembe chembe nyingi. Kuna hicho ambacho kinakufanya jicho lako mtu lionekane kuwa jeusi, kuna hilo ambayo inakufanya jicho linakuwa sehemu nyeupe nyeupe, kuna mishipa ya damu ambayo yote inatengeneza sehemu ya jicho. Kuna hiyo ambayo inafunika jicho lenyewe ni ngozi. Kwa hiyo chembe chembe au aina ya saratani ya jicho utayopata itategemea imeanzia wapi kuna hizo sehemu ambazo nimezitaja, kwa sababu zote zinakuwa na chembe chembe ambazo kidogo zinatofautiana, hazifanani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo unaweza ukapata saratani za aina nyingi kwenye kiungo hicho kimoja.
Moja.
Mtu anaweza akawa na saratani ya ini, lakini ndani ya saratani ya ini kuna saratani via tofauti tofauti, kwa sababu ini ina chembe chembe zenyewe za ini kama ini, ina mishipa ya damu inapita ndani ya ini, umeona? Kwa hiyo zile chembe chembe ambazo ziko kwenye kiungo husika zikianza kupata tatizo ndio zinasababisha au zinapelekea mtu kuwa na hiyo saratani ambayo tunaisema. Kwa hiyo jicho linaweza kuwa na saratani zaidi ya moja. Kitu kingine ambacho ningependa kusema, sasa hivi wataalamu wanagundua pia mtu anaweza kuwa na saratani ya titi, alafu ndani ya titi hilo hilo la mtu huyo huyo, labda mtu X, kwenye titi hilo kukawa na chembechembe za saratani zaidi ya moja ambazo hazifanani. Yaani mtu ana titi
Na hii hapa daktari, unazungumzia kwa mwanamke na mwanaume au kwa mwanamke peke yake?
wote, kwa sababu sasa hivi tunajua asilimia kama moja hivi ya saratani za matiti zinapata wanaume. Kwa hiyo wanaume pia wanapataga saratani za matiti.
Okay.
Kwa hiyo najaribu kusema tu kwamba mtu anaweza kuwa na saratani moja, lakini zile chembe chembe zenyewe ukiziangalia za ule ugonjwa au za ule uvimbe zikawa zinatofautiana tofautiana, ingawa hicho ni cha kitaaluma zaidi, lakini hiyo ni vyema kujua. Yeah. Ndio saratani ina mambo mengi. Labda
Yaani nashindwa hata niseme nianzie wapi, vile ambavyo ina vitu vingi, lakini yani kwa kweli nimepata uelewa, nilikuwa sijui, yani sasa kweli naelewa kwamba ni mtu yani unatofautiana na vile ambavyo umeidadavua imeeleweka vizuri zaidi. Sasa kwa kumalizia kipindi chetu kwa leo, kabla hatujaingia kwenye saratani moja mpaka nyingine, kujikinga na vitu vingine siku nyingine, ni saratani zipi ambazo zinawakumba watu wengi sana? Tukizungumzia tu kwa upande wetu wa watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili ambao tunajua ni ukanda wa jangwa la Sahara kushuka huko chini mpaka kote ukanda wa Afrika huko.
Sasa hilo pia ni swali zuri. Unajua tunaongelea kuhusu saratani chini ya jangwa la Sahara, na jangwa la Sahara kabla ya saratani kuongelea sana sasa hivi tulikuwa tunashambuliwa sana na maambukizi, bado tunashambuliwa sana na maambukizi, tukitoka kuongelea HIV, tuberculosis na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inavyoonekana saratani nyingi ambazo pia zipo sasa hivi kwa kiasi kikubwa kulinganisha na sehemu zingine za dunia, bado ni saratani ambazo zinahusishwa na maambukizi. Karibia 27% za saratani ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara ni zinahusiana na maambukizi. Mfano saratani ya ini. Saratani ya ini, mtu ambaye ana homa ya ini au tunasema hepatocellular carcinoma. Tunasema ni saratani ya ni homa ya ini ambayo inasababishwa na kirusi kinaitwa B. Kuna A, B and C.
Hepatitis B.
Hepatitis B, yes. Inasababisha saratani ya ini. Kuna saratani ya shingo ya kizazi inasababishwa na kirusi kinaitwa HPV, Human Papilloma Virus. Sawa. Kwa hiyo unaona uhusiano uliopo kati ya maambukizi ambayo tayari yameshambulia hili jangwa na hizi saratani ambazo tunaziona sasa hivi. Na 27% ya hizo saratani ni zina mahusiano hayo. Kuna saratani nyingine inaitwa Kaposi sarcoma ambayo ina sana sana shambulia ngozi na watu ambao wana ukimwi, inasababishwa pia na kirusi kinaitwa HHV8.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sehemu kubwa ya saratani zote ambazo zipo kwenye hii eneo la chini ya jangwa la Sahara ina mahusiano na maambukizi ambayo nimeyataja.
Mm.
Kwa hiyo kurudi kwenye swali lako, saratani ambazo tunaziona kwa sasa hivi, mfano kwa wanawake bado saratani ya matiti iko namba 1. Ni nyingi sana.
Mm.
Ni nyingi sana, wanawake wengi wanapata na wanapata kidogo wakiwa kwenye umri mdogo. Kwa hiyo inaongoza. Saratani kwa wanaume,
Unavyosema umri mdogo, kwanza kabla hatujaondoka, unavyosema umri mdogo ni umri gani?
umri mdogo miaka ya 40 mpaka 45. Na kati tukienda kwa wenzetu ambao wanaendelea labda Marekani, labda Ulaya, utakuta wanawake kule wakiwa na 50, 60 wanapata huo ugonjwa.
Eh.
Kwa hiyo sisi huko tunapata kidogo tukiwa wadogo. Na uwezi kitu kingine ambacho ningependa kusema, hata hiyo ya 30, jana tu nilikuwa odini.
Mhm. Mm.
Jana tu nimekutana na binti amezaliwa 92. Ana saratani ya matiti na bahati mbaya imefika mbali, tunahisi imeweza kama imefika labda hata kwenye mgongo na tunaendelea kumfanyia uchunguzi. Kwa hiyo unaanza kuona hiyo niliyotaja ni ile ambayo takwimu zinasema, lakini kutokana na mambo mbalimbali imeshaanza huo umri wenyewe ambao ninautaja mimi umeshaanza kushuka chini mpaka watu wenye miaka 20 na kitu 30 wanapata hilo tatizo. Sawa. Kwa hiyo kwa wanawake bado kwa wingi kama wingi, wengi sana wanapata saratani ya matiti. Lakini kwa vifo saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake inaongoza kwa kuua.
Mm.
Kwa hiyo kwa wingi ni saratani ya matiti, wanapata watu wengi sana, wanawake wengi sana. Lakini kwa kuua, kwa sababu saratani kuipata sio lazima ufe, kwa kuua saratani ya shingo ya kizazi ndio inaongoza kwa kuua wanawake wengi kwa hapa Tanzania. Kwa wanaume saratani ya tezi dume imeendelea kuwa namba 1 kwa wingi, iko juu sana na inaendelea kuwa watu wetu kwa wanaume. Kwa hiyo hizi saratani pia zinatofautiana kwa jinsia, zinatofautiana kwa umri, zinatofautiana kwa lifestyle au namna unavyoendesha maisha yako, inatofautiana pia kwa vinasaba. Vyote hivi vinaweza vikasababisha mtu akapata saratani au asipate, au atapata saratani fulani au asipate saratani hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kwa namba 1, hizo mbili nilizozitaja ndio zinaongoza. Saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake, saratani ya tezi dume kwa wanaume.
Kwa watoto.
Zinazofuata kwa huku chini, kwa watoto saratani za damu jamani, saratani za damu na saratani za matezi. Kwa hiyo nikisema saratani za damu kwa Kiingereza, na hapa mimi na wewe leo tunabidi tuna mtihani hapa eh?
Mm.
Naita leukemia, lakini hakuna uneno kabisa sana la Kiswahili ambalo unaweza kusema leukemia. Lakini si unaelewa leukemia?
Ukimwi. Eh.
Kusikia.
Kama ile ambayo alipata baba wa taifa.
Hiyo hiyo. Ehe. Sasa wanaweza wakapata watu wazima, lakini watoto wanapataga sana hizo. Na zingine zinaitwa kwa Kiingereza tunasema lymphoma. Hizi ni saratani za tezi, matezi, watu wanavimba tezi huku nini. Kwa hiyo watoto hizo wanazipata sana. Hizo wanazipata sana. Ndio zinazoongoza.
Mm.
Kwa wanaume, kwa watu wazima wanapata saratani nyingi ambazo ni mauvimbe, yale tulikuwa tunasema sasa zile saratani za mauvimbe. Lakini kwa watoto wanapata nyingi saratani za damu damu hizi na za matezi tezi, hizi ambazo tunaziita lymphoma.
Mm.
Hiyo ndio tofauti kubwa kati ya watu wazima na watoto. Usieme hivyo, inabidi tupambane, ndio maana tuko hapa eh?
Hizi Ndio. Ni kweli, lakini pia unajua ukiangalia topic, swala ambalo tunajadili yani ni swala nyeti sana, na nadhani kwa kufikia hapa tupumue, alafu kwenye kipindi kijacho ndio tuanze kuzidadavua hizi.
Kwanza.
Kwa mfano, tunaweza tukaanza na kitu kidogo kabisa. Umezungumzia saratani sana ya wanawake, saratani sana ya wanaume, saratani ya watoto. Tunaweza tukaanzia hapo, alafu tukarudi kwenye mambo mbalimbali, tukaanza kuchambua aina mbalimbali, lakini ambazo zipo kwenye ukanda wetu.
Sawa.
Kama ulivyosema, saratani ziko zaidi ya 100, hatuwezi kuzimaliza zote, lakini tutaangalia zile ambazo zinatuhusu sana, na kama ulivyozianzia hizo, kwa wanawake sana, kwa wanaume sana na kwa watoto.
Hatuwezi kabisa. Sawa, sawa. Na labda pia watu waendelee kuweka maswali yao. Unajua bado maswali mengi, wewe mwenyewe hapo unapumua hivyo.
Mimi
Watu wanaokusikiliza pia nao waandae, tuwape siku, yani waulize tu maswali yao.
wanaweza wakatuuliza hapa maswali na hivyo kwamba siku nyingine baada ya kuelezea kama hivyo vipindi viwili, baada ya kuvielezea, alafu sasa utakuja kujibu maswali yako.
Sawa sawa sawa.
Haya basi, nikutakia siku njema.
Na wewe pia Lea, asante sana.
Haya, karibu kipindi kingine usikilize zaidi kuhusiana na saratani.